Tuko eneo la tukio ambapo kesho kutakuwa na tamasha kubwa litafanyika hapa, nikizungumzia tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2026. Na hapa niko na kiongozi ambaye wao ndo waandaaji wa hili tamasha kubwa la Mbizi Festival. Habari za jioni.
Salama.
Lengo letu la kufika hapa ni kutaka wewe uambie wakazi wa mkoa wa Rukwa kwamba tumefika asilimia ngapi kwenye yale maandalizi ya tamasha la kesho.
Okay, asante sana na kushukuru sana DJ Yusto. Kimsingi kwanza ni appreciate kazi yako kubwa ambayo umekuwa ukiifanya kwa takribani muda mrefu.
Shukrani. Shukrani.
Katika maandalizi ya shughuli hii umekuwa ukihamasisha kuzunguka vijiwe na mtaa kwa mtaa kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri.
Ndio.
Lakini pili, nirejee katika swali lako ambalo umeuliza, wananchi wanataka kujua tumefikia asilimia ngapi. Nafikiri wewe mwenyewe ni shuhuda na kikwambia uangalie asilimia ni zaidi ya 90 ya shughuli yote ambayo tumeweza kuiandaa.
Ndio.
Tunayo matenti tayari watu wameshaweka kama unavyoona.
Ndio.
Kinachoendelea kufanyika hapa ni watu wanaweka urembo na kuweka huduma zao, lakini jukwaa tayari limefika.
Ndio.
System ya umeme inaendelea kuwekwa. Kufika saa 1 jioni tayari umeme utakuwa umewaka. Lojistiki za huduma za kijamii zinaendelea, maji kama unavyoona kule kuna matenki mbalimbali wanaweka maji.
Ndio.
Usafi umefanyika na tunaendelea kufinalize kuweka kabisa hali ya usafi iwe katika hali nzuri, tunamalizia.
Yes.
Kwa tunashukuru sana wadau wetu. Kimsingi tumefikia asilimia kubwa sana ya maandalizi ya tukio letu, na katika upande wa zile shughuli ambazo tuliwatangazia zote ziko vizuri.
Okay. Ndio.
Tulisema tutakuwa na marathon, tayari watu wamepata kits zao, jezi zao wamezipata, medali ziko tayari, namba za ushiriki watu wamepata tayari wanazo. Lakini katika mashindano ya pikipiki ukaguzi wa njia umefanyika, washiriki wamekagua njia vizuri kabisa, washiriki wamejiridhisha kila jambo kwamba liko vizuri, na tumekuwa na interview nao kuhojiana kitu gani wanatamani tuboreshe, na vyote tumeviweka sawa.
Ndio. Ndio.
Kwenye michezo ya watoto kama unavyoona kule, michezo yes, michezo inaendelea kuingia, bembea zimeshawekwa.
Na tenti tayari, na bembea zimeshawekwa.
Kwa hiyo niwaambie tu wakazi wa mkoa wa Rukwa, wana Sumbawanga, lakini na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu hili jambo sio la Rukwa wala Sumbawanga.
Naam. Yes.
Wageni wetu tuliokuwa tukiwatangaza kufika wameshafika tayari. Hadi sasa tumepokea kosta 5 kutoka Dodoma, kutoka Dar es Salaam kosta 3, lakini pia kutoka Mbeya tunao kosta 1 pia.
Ndio. Naam, naam.
Lakini kuna wengine ambao walipata changamoto, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu wako karibu kufika.
Naam.
Ratiba iko tayari, tutaishia katika mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwa hiyo almost tuna kila kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba kila kitu kimeweza kukamilika.
Okay.
Ndio.
Safi kabisa bwana. Mtazamaji, kama unavyosikia kiongozi anasema kwamba asilimia 98, kwa sababu tukio ibaki asilimia 2 tu ili tuweze kutimiza tukio lenyewe. Kwa hiyo maandalizi ni asilimia 98. Mimi nikushukuru sana kwa sababu naona uko na pilika za kuandaa huku naenda huku na huku.
Ndio.
Mimi nikutakie pia majukumu mema kwa ajili ya kumalizia hii issue iende salama.
Sawa, nashukuru sana na nichukue labda nafasi hii kuwakaribisha watu wote ambao wengine huenda hawajapata taarifa au wana wasiwasi na jambo letu.
Ndio. Naam. Ndio.
Jambo letu liko vizuri, limeandaliwa kwa viwango vizuri sana.
Naam.
Kesho tutakesha, kuanzia leo, leo tunakesha na kesho pia tutakesha, kesho kutwa tutakuwa tunaenda Kasanga na Kalambo.
Okay.
Lakini jambo la msingi, ushiriki wa marathon ni shilingi 35,000.
Naam.
Ushiriki wa mashindano ya pikipiki ni shilingi 20,000.
20,000.
Lakini ushiriki wa mwananchi mwingine ambaye hataki kushiriki marathon wala hataki kushiriki mashindano ya pikipiki anakuja free kabisa.
Mashindano ya pikipiki, ndio. Ndio.
Na tumeorganize usafiri utakuwa unapatikana pale soko kubwa, unaingia humu bure kabisa, ila huduma za nyama choma, vinywaji utakuwa unajigharamia wewe mwenyewe kwa kadiri ya vile ambavyo utahitaji.
Okay.
Kwa hiyo yes.
Na ni saa ngapi ambapo huduma za usafiri pale soko kubwa zitaanza saa ngapi?
Of course tumeongea na watu wa usafirishaji kuanzia saa 12 kamili wawe pale ili watu waanze kuja huku, kwa sababu tunatarajia kuanzia saa 12:30 tuanze kufanya warm up. Baada ya hapo watu waanze wa kilomita 21 kwa sababu wanatumia muda mrefu, waanze wafuate kilomita 10, baadaye tumalizie na kilomita 5. Kwa hiyo kuanzia saa 12 kamili wewe fika soko kubwa, utapata usafiri kwa kujigharamia mwenyewe ili hadi kufika hapa Mbizi na mambo mengine yataendelea.
Okay, na maana pale soko kubwa mtu akitaka kuja huku akifika soko kubwa atalipa nauli yake kufika huku,
Ndio, atalipa nauli yake. Sisi tumeandaa mazingira ili yes hangaike, Yes.
namna ya kupata usafiri. Bana, mimi nikushukuru sana bana.
Asante sana.
Tulikuwa na moja kati ya waandaaji wa tamasha kubwa la Mbizi Forest Festival 2026 na hii ikiwa ni season 2. Usemi wao ni mkubwa sana, wanakuambia vibe kitalii. Kwa nini tuna vibe kitalii? Kwa sababu kuna nyani ambao wanaitwa mbega wekundu, lakini kuna vipepeo adhimu sana ambao wako msitu wa Mbizi. We mkazi wa Rukwa, mtu ametoka Dodoma, ametoka Dar, anakuja kushangaa nyani, na wewe uko hapa hapa unashindwa kushangaa. Bwana, tukutane tena session nyingine. Bye bye.